Itakuwaje na sisi Bwana akija?
Bwana akija atakupata wapi?
Wakubali wenye mavazi ya harusi, kuwaheri tukimridhisha Bwana ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Kutakuwapo na utengo, watalia waliomwasi, ya kutisha kitambo kile Bwana ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija?
Bwana akija atakupata ukiwa tayari? Atakupata ukiwa katika hali gani? Ni vyema uweze kujiandaa, Kristo akija akupate kama umeweza kukamilika.
Mfalme utupe neema, sisi tunapokungojea, tusiogope kukuona ujapo Bwana. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija?
Barikiwe sana.
Nashukuru kwa nyimbo. Nadhani hata wewe umeshukuru na umebarikiwa, maana imekuimbia ya kwamba Bwana ajabu. Sijui umejipanga aje. Naenda kumkaribisha mnenaji wa kwanza, maana katika dunia watu wamejitakaza na wamejitakaza na uchawi. Mtu ni mwongo na anajitakaza na uongo wake. Mtu ni msherati na anajitakaza na usherati. Msomaji, nipe fungu tukaribishe mnenaji wa siku. Yohana Injili 17:17. Je, na mwanadamu atatakasika kwa njia gani? Kwa vitina yenye ako nayo? Kwa mali yenye ako nayo? Inasema nini 17:17?
17:17 inasema hivi: watakase kwa ile kweli,
Inasema Kristo alisema ya kwamba hao watu wa mitume watakazwe katika kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tunaenda kupata leo hii ndilo kweli. Karibu mhubiri wa siku ya leo. Karibu sana, ili ya kwamba tuweze kutakazwa katika kweli. Asante, karibu tena, karibu sana.
Basi ni asante, nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kuweza kuleta neno la Mungu wakati huu mwema wa jioni. Na tulipokuja mahala hapa, Mungu alikuwa na kusudi Labda mtu mmoja aweze kuokolewa ama watu wawili, ama uweze kusikia hiyo kweli, ili itakapofika siku ya mwisho uweze kupata hukumu. Lakini kabla ya hukumu ya Mungu haijakuja, tunaambiwa tuweze kujiandaa. Kila mmoja wetu, kama vile tumepewa fungu la Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hatutatakaswa na pesa, hatutatakaswa na nguvu zetu, lakini neno la Mungu ndio inafaa liweze kuwa chakula chetu cha kila siku. Kwa hivyo jioni ya leo mimi ndiye nitakayeweza kunena upande wa wokovu, ambaye kwa majina yangu ni Simon Kinyanjui, na nitaweza kuwahubiria habari njema ya wokovu. Ndio niweze nikimalizia nikaribishe atakayeweza kuja kutufundisha mambo ya mnyama, mambo yanayohusu unabii. Kwa hivyo utaweza kuingia mara moja kwa neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 11:28. Hebu tusomee msomaji.
11:28.
Ndio.
Inasema hivi. 11:28 nasema, NJONI kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Endelea kidogo hapo chini.
Naendelea kusema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ni asante sana msomaji. Yesu anasema sisi sote mpaka mimi twende kwa Yesu. Wale wote ambao wanaosumbuka na kulemewa na mizigo, hauwezi ukapelekea mhubiri, hauwezi ukapelekea mchungaji. Kila mmoja wetu katika ulimwengu wetu tunaambiwa tumepungua. Aliye haki ama ambaye tunafaa tujifunze naye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo anaita watu wote ambao wako na mizigo. Na kile kinafurahisha katika andiko lile linasema ya kwamba si uweke mizigo yako chini ndio uende kwa Yesu, hapana. Inasema uende na mizigo yako kwa Yesu, yeye ndiye ana uwezo wa kuweza kukupumzisha mizigo ulio nayo. Na leo hii ningependa tusome maneno machache katika kitabu cha Luka 15. Tuanzie pale mstari wake wa 11 hadi 32. Nataka tujifunze mtu ambaye amelemewa na mizigo ambaye Yesu anamuita. Yafaa aende kwa Yesu namna gani?
Luka 15:12.
Luka 15 anzia 11 hadi 32, na usome kwa haraka ndio tuokoe muda. Ni mahala parefu.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usharati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kuzaa na kusaza, nami hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanyie kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumishi wake, nileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Mleteeni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwa shamba, alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja 1 2. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umechinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ni asante sana msomaji. Leo nikasema nataka tuguzie habari ya wokovu ambao unamhusu kila mmoja wetu. Leo tumepewa ujumbe kuhusu mwana mpotevu. Na katika Biblia kuna mifano mitatu. Kuna mfano wa mwana mpotevu, kuna mfano wa shilingi iliyopotea na kuna mfano wa kondoo aliyepotea. Lakini mfano huu wa mwana mpotevu unahusu sana wale watu ambao wameisikia Injili lakini bado hawajafanya mabadiliko ndani mwao inayofaa, na pia wanamtoroka Mwenyezi Mungu. Tukaambiwa huyu mwana mpotevu alikuwa kijana wa nyumbani mzuri sana, na akaambia babake anataka apewe sehemu ya mali yake, apewe ile urithi, ili ule urithi ambao anapewa na baba yake, baba yake baada ya kumbadilishia, kumbe huyu mtoto alikuwa na mjanja ndani mwake. Hata kama alikuwa anakaa nyumbani, alikuwa na mambo aliyokuwa anayatamani kule nje. Kwa sababu tunaambiwa alipopewa ile mali aliweza kuiuza yote ikatoshea kwa mfuko. Na ilipoingia kwenye mfuko, tunaambiwa hakuweza kukula kwenye kijiji chao pale nyumbani. Kama vile hata na sisi wengi wetu wale tu ambao tumekaa kijiji hiki cha Mitume, sisi hatukuzaliwa mahala hapa, sisi ni kuja tulikuja. Mwingine akatoka Busia, mwingine akatoka Uganda, mwingine akatoka wapi Central Kenya, mwingine akatoka Kisumu. Na tulipokuja huku bali na wazazi wetu, tukawa tuna mambo ambayo tunafanya ya kisiri. Labda mzazi alitulea vizuri kwenye kanisa ama kwenye neno la Mungu. Mzazi aliweza kutupenda akatuonyesha kanisani. Lakini tulipofika mijini tukawacha mambo ya Mungu na tukaanza kufanya vituko vyetu. Tumeambiwa huyu mwana mpotevu kuna jambo moja aliweza kufanya pale katika fungu la 15 pale fungu la tusomee pale fungu la 13.
13 nasema hivi. 1 2. 13 nasema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usharati.
Ni asante sana. Tunaambiwa kuna mambo ambayo mtu anapokuwa na nguvu akiwa kijana huwa anayatamani. Hata anaweza kuwa ni kijana na ako ndani ya kanisa, lakini kwa sababu kuna sheria kule kanisani, kwa sababu kuna sheria kule nyumbani, kwa sababu pale nyumbani anapokaa kwao watu wanamjua kwenye kijiji pale, akikaa anakuwa mtulivu na anakuwa mtoto muungwana sana. Lakini tunaambiwa huyu mwana mpotevu alipouza mali alijua ataondoka karibu na uso wa wazazi, aende mbali na uso wa wanakijiji wanaomjua, na anakaa kama sisi tunaokaa mijini. Unaweza ukakaa na jirani yako, lakini hata anafanya mambo maovu kwa sababu humjui na hujui alitoka wapi, unamjua tu jina lake. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo maisha ya watu wengi wanaosema, wanaokiri ya kwamba wameokoka. Ndani mwao kunaweza kukawa kuna tamaa nyingi za mambo ambayo wanaona wale ambao ni wa dunia wanazifanya. Lakini tunaambiwa unapombadilikia Mungu, unapokaa katika sheria za Mungu, hazigandamizi mwanadamu. Hebu tusome tabia ya Mungu katika kitabu cha Kutoka. Tusomee pale 34:5 na 8.
34:5 na 8.
Ndio.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Endelea. Tusikie tabia ya Mungu.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwenye mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, kwenye kusamehe uovu na makosa ya dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapitiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka.
Ni asante sana. Fikisha pale msomaji wangu. Musa wakati mmoja alitakikana aweze kujua tabia ya Mungu. Kama vile tumeona huyu mwana mpotevu alipoenda nchi ya mbali akatapanya mali yote, akafanya anasa zote, alipokuwa narudi nyumbani, sio yeye aliweza kuona baba yake kwanza. Lakini maandiko imesema ya kwamba baba yake ndiye alitangulia kumuona, akamkimbilia, akaweza kumbusu. Naye Musa alitaka siku moja kuonyeshwa tabia ya Mungu. Bwana akapitisha tabia yake, ama akaweza kujidhihirisha mbele za Musa. Akasema Mungu si mwepesi wa hasira, anawaonea huruma watu maelfu elfu wanaompenda na kuweza kumrudia. Ndiposa nikasema ya kwamba sisi nasi huenda zamani ulikuwa unaenda kanisani ukakwazwa, ukawacha mambo ya Mungu na ukawacha hata kusoma Biblia, ukaona huna matumaini. Hata huwa tunasikia siku hizi wahubiri wakihubiri kwenye mazishi, wakati mtu anapokufa wanasema mtu ameenda huko amekula raha, anarudi kwa Mungu akiwa scrap. Kama huyu mwana mpotevu alienda akakula raha na mawasherati akafanya kila jambo, lakini anaporudi kwa babake, babake hamkatai. Sisi nasi tunawapa watu wa mitumia matumaini. Hata kama umeenda huko nje umefanya dhambi ngapi, usijalishwe na wahubiri jinsi wanavyohubiri ya kwamba Mungu hataki scrap. Ikiwa baba wa dunia hii anakubali mtoto wake, je, na Mungu ambaye tumeambiwa katika kitabu hicho cha Kutoka si mwepesi wa hasira? Tusomee kitabu cha Petro wa kwanza 1:18.
Petro wa kwanza
1:18.
1:18.
Ndio.
Petro wa kwanza 1:18 nasema hivi.
Ndio.
Inasema, nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Ni asante sana. Tunaambiwa ikiwa baba wa dunia, mwana ana mtoto wake alipopewa shamba, akapewa mali, akauza, akaenda akaharibu, akakula na marafiki zake. Aliporudi nyumbani, babake hakumkataa. Lakini tunaona ndugu yake aliyebaki nyumbani alikuwa anamkataa na msikilia wivu. Hivi ndio viko na Wakristo wengi. Ikiwa umekuwa mshiriki wa kanisa fulani, ukaenda ukatereza, ukafanya dhambi, ukaanguka, ukarudi nyuma, wengi hawapei wale Wakristo matumaini ya kurudi kwa Kristo tena. Wanawavuja moyo, wanaambiwa hukumu yao ni jehanamu. Lakini sivyo ilivyo, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye ana uwezo wa kujikomboa. Petro ametuambia kwamba Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha wala dhahabu. Tumekombolewa kwa damu ya Kristo, damu ya dhamani. Kwa hivyo ukombozi wetu unapomkubali Kristo hauhitajiki uje na mali nyumbani, uje na mali kanisani, la. Mwana mpotevu alirudi hana kitu, hata viatu hakuwa nazo. Alirudi jinsi alivyokuwa akitoka kwenye nchi ya mbali akiwa na njaa. Kwa sababu tunaambiwa njaa kuu iliingia kwenye ile nchi. Ndiposa tukasema na sisi tunanena na nyinyi watu hapa Mitume. Nikasema huenda ulirudi nyuma katika imani na ukavunjwa moyo, ukaambiwa sasa umekuwa scrap, huwezi rudi kwa Yesu tena. Ujue hata hao wanaohubiri vile, hata hao wanaomba uzima wa milele kwa Mungu. Bado hawajafika, bado wako kwenye safari. Lakini kila mwanadamu ambaye ako na pumzi ya uhai na bado muda wa rehema upo katika ulimwengu wetu, Yesu anasema inafaa tumwendee Kristo na tuweze kupewa matumaini kama jinsi huyu baba alivyoweza kumpatia mwanawe matumaini ya kuishi, matumaini ya kufanya mambo mema na aweze kurejea katika tabia ya Mungu. Kwa hivyo tumeambiwa kile kinachohitaji kwetu tunaporudi kwa Kristo ni tujue inafaa tuweze kuacha mwenendo wote ambao haufai. Hebu tusome kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4.
3 fungu lake la 4.
Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi.
Ni asante sana. Yohana anatujulisha ya kwamba tunapoambiwa tuache uovu, tunaambiwa tuache kuasi sheria za Mwenyezi Mungu. Huyu kijana tunaambiwa alienda akaasi sheria 7, akaenda akafanya uasherati. Katika zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, amri ya 7 ndio ilikuwa inasumbua huyu kijana hata akiwa kwao nyumbani. Kama angekaa nyumbani kwa baba yake, alikuwa anaambiwa wewe usifanye usherati. Anaambiwa lazima ufanye kazi hapa nyumbani ndio upate kukula. Lakini watu wengi hawataki kukaa mahala ambapo kuna sheria. Kila mmoja anataka awe na uhuru wa kujitawala. Tunaona hata sheria za nchi zinapowekwa, tunaona kuna haki za binadamu. Na je, haki za Mungu ziko wapi? Tunatetea sana binadamu akuwe na haki zake. Lakini sisi nasi ambao tumewekwa na Mungu kama wajumbe wake, inafaa tutetee haki za Mungu, kurejesha watu katika Kristo waweze kupata matumaini. Kwa hivyo tunaambiwa huyu kijana alipokuwa na pesa mfukoni, ameuza shamba, ameuza ng'ombe, ameuza mbuzi, ameuza kondoo, hungeweza kumguza. Hata hangesikia habari njema ya wokovu, kwa sababu alikuwa ni kijana na ako na nguvu na pesa imejaa kwa mfuko. Alikuwa anajiona ya kwamba yeye ndiye mwisho wa mambo yote. Angekuja kama kijiji hiki cha Mitume, alipofika akashikamana na vijana ambao si wa kanisa. Alitafuta wenyeji ambao wana tabia ambazo hazifai. Lakini tunaambiwa aliweza kuharibu mali yake yote, urithi uliokuwa unaweza kumsaidia maisha yake. Katika kitabu cha Warumi 1 fungu lake la 22, somea msomaji.
Warumi
1:22.
1:22 nasema hivi:
Ndio.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipambazuka.
Walipumbazika.
Walipumbazika.
Unapokuwa umeuza uko na pesa na uko na nguvu za ujana, unajiona uko na hekima. Zile fedha ambazo umeuza na ni urithi umeuza, si mali yako mwenyewe umetafuta. Ukatoka mbali kwenu hapa ukuje ufanye kazi, angalau usaidie mzazi, angalau uweze kutengeneza maisha yako. Lakini unapokuwa na hela kidogo tu unapumbazika. Unatafuta ni jinsi gani unaweza ukamuasi Mungu. Huwezi ukatafuta marafiki ambao wanaweza wakakuongoza katika ile njia inayofaa. Uende kanisani ambapo ulifunzwa na mzazi, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anaweza akafunza mtoto wake njia ambayo anajua alipitia ikaweza kumkwaza. Kwa hivyo tunaambiwa mtu anapokuwa katika hali ya ujana, anakuwa na mali, anaona ako na nguvu, mara nyingi huwa anasahau atazeeka. Anaona kama ataishi akiwa na nguvu na akiwa na uwezo mwingi, Lakini pesa inawadanganya wanadamu. Huyu kijana tunaambiwa alipoenda ile nchi aliyokuwa ameenda kukawa na njaa. Hata na usifikirie Kitale tutakuwa tunavuna kila mwaka. Hakuna hongo tulipelekea Mungu, kila mwaka kunanyesha tunavuna. Kuna wakati mmoja Kitale kutakuja njaa iweze kuumiza mji wetu, lakini utakuwa wapi njaa itakapokuja? Utakuwa unategemea kama yule mwana mpotevu wa kuharibu kile anavyopata kila siku, ama utakuwa unamtegemea Mungu na kushikilia kazi yake? Kwa sababu tunaambia kwamba mfano huu unanenea watu wengi ambao wamelijua siri za neno la Mungu, ambao hufika mahali wanakufa moyo, wanavunjika moyo, wanarudi nyuma. Nikasema tumekuja kijiji hiki labda kwa roho moja, mtu ambaye alivunjika moyo kwa sababu ya neno la Mungu akasema atarudi duniani. Nakwambia duniani hakuna matumaini. Katika ulimwengu hakuna kitu ambacho utaweza kukipata kitakachoweza kusaidia maisha yako. Lakini shetani atakutumia wewe wakati pesa zitakapoisha, kama yule mwana mpotevu. Tunaambia kwamba marafiki wake wote waliweza kumtoroka. Nguvu zote alizokuwa nazo zikaweza kuisha na akaweza kuwa hana matumaini tena. Hebu tusome kitabu cha Isaia. Kitabu cha nabii wa Mungu Isaia 47:13 hadi 15.
Isaya ngapi? Isaya 47:13-15.
Ndio.
Inasema, umechoka kwa wingi wa mashauri. Umechoka kwa wingi wa mashauri. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoa na mambo yatakayokupata. Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za mwali wa moto. Hautakuwa kaa la kukota moto, wala moto wa kukaa karibu nao.
Endelea.
15 inasema, ndivyo atakavyokuwa mambo hayo aliyojitaabisha nayo wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako. Watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake, hapatakuwa na mtu wa kukuokoa.
Tunaambiwa na maandiko ya kwamba utakapokuwa umefika mwisho wa mambo yote, wale waliokuwa marafiki zako ulipokuwa na hela, ulipokuwa wewe unajijaza uko na nguvu, tunaambiwa watatangatanga mbali nawe. Hakutakuwa na mtu wa kuweza kukuokoa. Lakini leo nataka nikupee tumaini. Utakapokuwa umefika mwisho wa mambo yote, dawa si kujiua, hapana. Tunaona watu wengi ama mtu anaua familia yake. Dawa si kutoroka boma yako, la. Ni vyema uweze kumkimbilia Yesu Kristo ambaye tumesoma kwenye kitabu hicho cha Mathayo 11:28, anaita wote wenye mizigo aweze kupata kuweza kuwapumzisha. Hata uzunguke uende pande gani, east or west, ni kwa Mungu pekee unaweza ukapata matumaini. Na tunaambiwa hapa ya kwamba huyu kijana alipokuwa ameuza ile mali aliweza kufungwa na minyororo ya dhambi, hakuwa anajitambua. Some kitabu cha Mithali 5:22. Tusikie mwenye dhambi jinsi zinavyomfanya mwanadamu.
Methali
5:22.
5:22 inasema hivi, 5:22 inasema, maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake.
Ni asante sana. Unapokuwa mtu mdhalimu ambaye hataki kusikia mashauri, zile tabia unazozifanya ndio zitakuwa kamba za kukufunga wewe mpaka uweze kufika mwisho wa maisha yako. Na tunaambiwa ni Kristo pekee aliye na uwezo wa kumfungua mtu kwenye minyororo ya dhambi. Ni Injili pekee yake iliyo na nguvu na uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Kwa hivyo unaposikia mashauri ya neno la Mungu, aidha ukiwa unatembea ama ukiwa mahala popote ulipo, Ni vizuri kuzingatia mashauri ya neno la Mungu. Usiwe kama huyo mwana mpotevu ambaye hakutaka sheria za pale nyumbani. Kila saa anaposhauriwa na babake aliona anagandamizwa, akasema anataka uhuru wake katika maisha yake. Lakini tunaambiwa unapoingia kwenye dhambi, zile dhambi ni kama kamba zinazokufunga mtu awaye yote ambaye ni mdhalimu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba hii picha ya mwana mpotevu inatufunulia jinsi ambavyo wengi tunamtoroka Kristo, tunamtoroka Mungu, tunataka kufuata tamaa za miili yetu. Chochote kile anacho tamani ambacho ni kinyume cha Mungu, kinyume cha mapenzi ya Mungu, kitaweza kukuweka motoni. Some kitabu cha Kutoka 20:17.
Kutoka 20:17. Inasema hivi.
Ndio.
Kutoka 20:17 inasema, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Ndio. Ni asante sana. Tunaambiwa amri hii ya 10 ya Mwenyezi Mungu inayohusu kutamani ndio iliweza kusumbua huyu kijana ama huyu mwana mpotevu. Alipokuwa kwao nyumbani ama unapokuwa kanisani, nikasema unaonanga wale watu walio kule nje ambao hawamtumikii Mungu, unatamani hizi yale mambo ambayo wako nayo. Unaona vijana wenzako wanafanya, wanaiba, hawana mtu wa kuwazuia. Mtu anatukanana, hakuna mtu anayemuuliza, ako na uhuru wake. Wewe naye uliye ndani ya Kristo unatamani mambo ya nje. Kijana huyu tukaambiwa alikuwa anatamani mambo ya uasherati. Alienda akatafuta kikundi cha vijana ambao katika kila mji wako, na wakaenda wakamuonyesha sehemu za burudani. Lakini mwisho wake tamaa yake ilimwelekeza katika uhitaji. Nikasema sisi nasi huenda hatujafika mwisho wa maisha. Yesu bado anahitaji moyo wa kila binadamu, ili kila binadamu ambaye anaona amefika mwisho kwa mambo yanayokusumbua aweze kuwa na matumaini, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumkomboa mwanadamu isipokuwa ni damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye ubavu wake. Ndio ina nguvu na uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Na hiyo damu ya Kristo imewekwa kwenye neno ambalo ni Biblia. Unapolisoma linasaidia maisha yako. Kwa hivyo inafaa kila mmoja wetu, kama bado unasimama, ujiangalie sana usianguke. Na ikiwa uliweza kuanguka ukarudi nyuma, ukawachana na neno la Mungu, hilo jambo nitalirudia tena. Usisikize maneno ya wahubiri ambao hawapei wanadamu matumaini. Wanakuambia wewe umekuwa mgonjwa, umekuwa scrap, umekuwa na hii shida, usirudi kanisani, Yesu hataki mambo yako. Yesu anasema anahitaji kila mmoja aweze kuokolewa. Haijalishi ulikaa kanisani miaka mingapi ukarudi nyuma. Haijalishi umekaa kwenye dhambi, umeogelea kwenye dhambi aina gani. Yesu anasema anahitaji moyo wa kila mmoja wetu. Kitabu cha Ufunuo 3:17 tusomee.
Ufunuo 3:17.
Ndio.
Inasema Ufunuo 3:17 nasema hivi:
Ndio.
kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe hu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Somee 19.
Naendelea kusema 19 hivi: wote niwapendao mimi nawakemea na wakemea na kurudi na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
20.
Tazama msimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Ni asante sana. Yesu anasema ya kwamba wale ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Anasema tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake na nitakula pamoja naye.
Ningependa ili andiko ambalo tumesoma huo mstari wa 19 ya kwamba ikiwa unaona umetenda dhambi, tumaini bado lipo. Usife moyo, useme wewe uliandikiwa kupotea milele kama Yuda. Kwa Mungu kuna matumaini. Amesema anabisha mlango ama moyo wa kila moja, mtu binafsi. Maandiko huenda inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno ambalo Roho anayaambia makanisa. Kwa hivyo Mungu anabisha moyo wa moja moja. Kila mmoja ataweza kusimama kwenye hukumu peke yake. Kwa hivyo jukumu la kanisa ni kupelekea wanadamu habari njema. Wanaposikia habari njema, Yesu yuko karibu pamoja na wao ili aweze kuwaokoa. Kwa hivyo tunaambiwa huyu mwana mpotevu aliweza kuogelea kwenye dhambi kwa muda mrefu. Akaharibu kila pato alilokula nalo, akaingia akazama kwenye dhambi. Na akaweza kuona ameweza kufika mwisho. Katika dunia yetu kazi iliyo mbovu tunaambiwa ndio aliyoweza kupata alipopata shida. Akaenda kulisha nguruwe, na yule mfugaji wa zile nguruwe alikuwa anazirokotea chakula kwa mama kwenye vibanda, kwenye manyumba za watu. Hiyo ndio chakula ambayo angeweza kuipata, kwa sababu marafiki wake wote wameweza kumtoroka. Huenda wewe nao umefika mwisho, huna matumaini. Kiamka asubuhi, labda unaenda kwa ulevi, unaenda kwa anasa, unaenda kuomba wale walevi wa kununulia kidogo uweze kunywa, kwa sababu huna matumaini, ulewe uweze kusahau na taabu zako. Lakini kuna matumaini. Mwanadamu yote ambaye wako na uhai, tunaambiwa Mungu ameweka matumaini ndani yake. Hebu msomaji usomee kitabu cha Warumi 1:28.
Warumi 1:28.
Ndio.
Inasema hivi, Warumi 1:28 inasema, Warumi 1:28 inasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Ndio. Ni asante sana. Tunaambiwa ikiwa leo utasikia habari njema ikihubiriwa uikatae. Ukatae ufahamu wa Mungu. Itafika mahali Mungu kama vile mwana mpotevu aliposukuma baba yake akamwambia, nipe sehemu yangu, nigawie share yangu. Ulituzaa tukiwa vijana wawili. Hii shamba najua jinsi inafaa kugawiwa. Akaita survey, akakuja akakata shamba lao, akauza na ng'ombe alizogawiwa na mbuzi. Akawa kijana kichwa ngumu. Ndivyo wengi wetu tulivyo mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anajaribu kukushauri, lakini wewe unakataa kuwa na huo ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa itafika mahali Mungu atawachilia hata dunia yetu. Mungu hataishi akirehemu dunia yetu akihurumia. Tunaambiwa kama kuna kila jambo kwa wakati wake. Dunia hii yetu kuna wakati ilipoumbwa na Mwenyezi Mungu, vitu vyote vikawekwa kwa njia sahihi, lakini dhambi ilipoingia kwa Adamu na mkewe, dunia yetu ikawa na mabadiliko. Tukapewa matumaini kupitia kwa Kristo, lakini bado watu wanamkataa Kristo. Watu wanatafuta njia zao, wanasema wao ni wajanja, wao wamechanuka, wamekengeuka. Lakini nakwambia kuna wakati utafika, kutakuwa na njaa, kutakuwa na shida. Hata ile kazi yako unayoona kuwa ni nzuri, kuna wakati itafilisika, itaanguka. Kama umezoea kubeba na bodaboda kila siku unabeba unabeba, zitakuja ziwe nyingi. Ulikuwa umezoea kubeba watu 10, utakuwa unabeba watu wawili kwa siku. Shule zinaenda kuisha, wale watakaotoka kwenye mashule watakuja kwenye kazi ambazo ziko huku mitaani. Lakini unajipangaje na maisha yako kila siku? Je, unamtegemea Mungu katika maisha yako? Ndio itakapofika wakati wa uhitaji, Mungu aweze kuwa pamoja nawe. Katika kitabu hicho cha Warumi 7 tusomee 24. Warumi 7 fungu lake la 24.
Warumi 7:24.
Ndio.
Inasema, ole wangu maskini mimi,
Ole wangu maskini mimi,
ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Endelea.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu Sheria ya Mungu,
Basi kama ni hivyo, Mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu,
bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
bali kwa akili zangu sheria ya dhambi. Hapa kuna jambo ambalo huyu kijana mwana mpotevu alipofika mwisho alijiuliza ndani ya moyo wake, akajihoji, akakumbuka kwao nyumbani, akauliza kama baba ameajiri watu nyumbani, wanakula wanakunywa na chakula inabaki, mimi nakula na nguruwe. Na ujue miguu ya nguruwe ikikukanyanga si mchezo. Na tumeambiwa alienda nyumbani bila viatu, alikuwa hana hata nguo zimeraruka. Hivyo ndivyo ilivyo hali ya mtu ambaye anazimezama kwenye dhambi. Pesa kidogo unayopata kuliko ujenge uchumi wa nyumbani mwako, unaharibu kwa ulevi, kwa uasherati, kama huyu mwana mpotevu. Ukifikiria utaishi kuwa na nguvu, lakini tunaambiwa usione umefika mwisho. Paulo anauliza, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Anasema ya kwamba namshukuru Mungu kwa kumtoa Yesu Kristo. Hakuna kitu kingine kitakachoweza kuokoa mwanadamu isipokuwa ni Yesu Kristo aliyetolewa amkomboe mwanadamu. Petro akatuambia tutakombolewa bila fedha. Hakuna pesa unaweza ukatoa uombewe ndio uokoke. Wokovu ni bure. Maandiko yanasema tuliuzwa bure, tutakombolewa bila fedha yoyote. Na ndiposa unaona tangu tulipoingia hapa kwenye mkutano huu hakuna mtu ameitishwa hata ndururu kwenye mkutano huu. Tunawahubiria bure bila fedha yoyote, kwa sababu kile kinahitajika na wokovu. Pesa hata ukuwe na milioni 1 uweke hapa mitume, pesa haiwezi ikahubiri. Wanadamu walio na roho wa Mungu na uwezo wa Mungu ndio wanapeleka habari njema, ndio wanaenda kuita wengine waingie katika kanisa la Kristo ili waweze kufahamu na siri za shetani. Kwa hivyo tunaambia kwamba huyu kijana aliweza kutawanya mali yake yote, lakini bahati aliyokuwa nayo alikumbuka nyumbani. Je, wewe unapoingizama kwenye dhambi unaweza ukakumbuka nyumbani? Unaweza ukamkumbuka Mungu? Unaweza ukajua siri za Mungu, uweza kurejea kwake? Nikasema usisikize habari zinazovumishwa na wachungaji ati ya kwamba mtu ametenda dhambi amekuwa scrap, Mungu hamkubali tena. Hakuna kitu kama hiyo. Hata kama umetenda dhambi, unamhitaji Kristo peke yake. Yeye ndiye ana uwezo wa kutoa mwanadamu kwenye utumwa wa dhambi. Nataka kutoa mashauri kidogo kwa vijana ambao wako na nguvu. Na katika Biblia zetu tukaona kile kinawapotosha vijana wetu ni mambo ya tamaa. Mtu atamani kuwa na pesa nyingi, mtu atamani mambo ya ukahaba, mtu anatamani mambo ambayo hayafai, lakini mambo hayo yote yanakuelekeza kwenye upotevu. Somaji wangu nisomee kitabu cha Mathayo 7.
Mathayo 7.
Kusoma pale 21 hadi 24.
Mathayo 7:21-24. Inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyeijenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ndio. Ehe. Ehe.
Inaendelea kusema, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, wala isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Endelea. Ni asante sana. Tunaambiwa kila mtu atakayesikia neno lake Mwenyezi Mungu na aweze kulitenda. Hapa kuna siri moja. Unaweza ukawa Mkristo na ukae kanisani miaka mingi, unasikia neno la Mungu lakini hufanyi vile hilo neno linalofanya. Ni kazi bure unayofanya kanisani. Ni heri ungeokoka, uishi maisha yako ya kawaida ya raha, mwishowe upotee, kuliko upotee ukiwa ndani ya kanisa. Tunaambiwa wale walio heri ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulitenda. Neno la Mungu lina uwezo wake. Tumeona mtu muovu huwa anafungwa na kamba za uovu wake mpaka anaangamia. Naye mtu mwenye hekima ni yule anayesikia neno la Mungu, sawa, na kulitenda. Usifikishe tu mahali pa kusikia peke yake. Uwe msikivu na mtiifu. Some kitabu cha Mhubiri 13:12.
Mhubiri 13
13:12.
Mhubiri 13:12.
Ndio. 12:13.
Yanaitafuta
Kitabu cha Mhubiri 12 fungu lake la 13.
picha. Asante. Mhubiri, wimbo ulio bora hii. Mhubiri 12.
13. Pale ukifika kwa Mithali, Mhubiri iko pale.
Asante. Nimeiona.
Ndio.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Ndio.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Ehe. Ehe. Ni asante sana. Tunaambiwa kila mtu aliye ulimwengu humu kuna jukumu ama kuna mambo ambayo yapaswa aweze kuyatekeleza. Maandiko yakasema ya kwamba hii ndiyo jumla ya mambo ambayo yapasa kila mmoja aweze kuyatekeleza: kumcha Mungu na kuzitii sheria zake. Mwana mpotevu kile kilichoweza kumpoteza
Sema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha.
Mhubiri 11:9.
11:9. Oh, samahani. Wewe kijana ufurahie ujana wako
Ni asante sana. Wewe kijana ufurahie ujana wako kama yule kijana, yule mwana mpotevu. Tumeambiwa ya kwamba alipopata hela akaweka mfukoni, alitafuta mambo ya kujifurahisha. Endelea.
na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako,
Tunaambiwa wewe kijana ufanye mambo yako ya ujana kabisa na ujichangamshe moyo wako kabisa unapokaa hapa ulimwenguni.
ukaziendee njia za moyo wako
Uendee njia zote ambazo moyo wako unatamani. Kama ni uasherati endea, kama ni pombe enda kunywa, kama ni bangi vuta.
na katika maono ya macho yako.
Na kila mambo unaoona katika macho yako yanapendeza, wewe enda uyatekeleze.
Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote
Lakini ujue kwa ajili ya jambo lolote unalolitekeleza wewe kijana,
Mungu atakuleta hukumuni.
Mungu atakuleta kwenye hukumu. Hiyo ndiyo hatima ya kila mwanadamu anayeishi. Destiny ya kila mwanadamu ni hukumu ya Mungu. Jambo lote unalolifanya kwa kujifurahisha, kwa kufurahisha moyo wako, kwa kufurahisha macho yako, wewe lifanye kabisa. Neno la Mungu limekuja kuonya. Kabla ule muda wa hukumu haujafika, kuna matumaini ya kila mmoja kubadilika moyo wake. Kwa sababu tumeambiwa utakapojifurahisha, utakapofanya mambo yako yote ya anasa, siku ya mwisho wa maisha yako utaingizwa kwenye hukumu. Somee Mhubiri 12 fungu la kwanza inasema nini?
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Tunaambiwa wewe kijana, kama yule mwana mpotevu angemkumbuka muumba wake siku za ujana wake,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kama hangefika kwa ile kona akikula pamoja na nguruwe.
wala haijakaribia miaka utakaposema,
Tunaambiwa kuna miaka itakayokuja utakayosema
mimi sina furaha katika hiyo.
mimi sina furaha katika hiyo. Tunaambiwa unaweza ukakula raha ukiwa kijana, hata ukifika kwenye bambu ukiwa na pikipiki unasimama tu inaruka. Miaka inakuja, wewe ruka kabisa. Lakini tunaambiwa kuna siku itakayokuja ya uzee. Kama hukuweka kitu akiba ukiwa kijana, utakuwa unafungiwa nyumba na landlord. Wewe cheza tu na ujana wako, pesa yako yote unakula na maisha anasa, unafurahisha moyo wako, unajiburudisha. Utakuwa unahama hii plot, unafukuzwa, unaenda nyingine, kwa sababu hukujipanga. Hela unayopata unaenda kukula maisha. Utazeeka ukiwa kwenye hii kijiji, unaenda kuomba, unaambiwa huyu mzee aliharibu mali yake akiwa kijana. Sasa hii plot mitume labda ni 700,000, 600,000. Sisi tunaambiwa baba zetu walipokuwa naishi hapa zamani, plot ilikuwa 20,000.
Tunauliza baba, mlikuwa wapi watu wakinunua maploti? Si tunaenda kukomboa manyumba. Naambia baba, labda ulikula raha. Anatuambia hapana. Kijana, wacha nikupe ushauri. Ungelijua hii njia unayopitia usherati ya uwizi, hii njia kukataa kwenda kanisani, hii ndio njia niliyopitia nikaangamia. Wewe na unafuata tu zile nyayo ambazo wale wakuu wa zamani walizoweza kupitia. Kwa hivyo tumeambiwa kama wewe ni kijana, mkumbuke Mungu katika siku za ujana wako. Siku zinakuja. Tukaambiwa wale marafiki ulio nao watakutoroka. Wale marafiki ulio nao siku moja itafika watakuacha peke yako. Utaenda kutafuta wenyeji ambao ni wajuaji, kina Brayo wa mitume. Wale uliokuwa nao pesa, ulipokuwa nazo mfukoni, ulitafuta wajuaji. Vijana ambao na majina hata haiko kwa Biblia. Ndipo tunaambiwa wazazi, unapopea mtoto wako jina, mpe jina la mtu aliye kwenye Biblia ambaye atafufuka. Usimpe majina ambayo hujui ilitoka wapi. Unaita mtoto jina ambayo hata hakuna kwa Biblia na unasema wewe ni Mkristo. Mbona usimpee mtoto wako jina la Kiislamu? Ukimpea la Kiislamu pasta analeta shida. Ukimpea ya mtu ambaye ni famous, pasta anafurahi. Hapana. Mpe mtoto wako jina ambalo ni la watu ambao tuna matumaini watafufuka. Kwa hivyo tunaambia kwamba unapokuwa kijana lazima uweze kufurahia ujana wako ukiwa ndani ya Kristo. Hapo ndipo peke yake kuna matumaini. Na tukiendelea kumalizia, ndio nikaribishe mnenaji wangu. Some kitabu cha Zaburi 1:1. Zaburi 1:1, uteremke tusome kidogo mahala pale.
Zaburi 1:1.
Kabla hujakuwa mwana mpotevu, tukuonya mapema. Usiseme sikusikia. Nikakwambia kwa huu mkutano usitoe hata sadaka. Tulipewa pesa ya kutosha na kanisa. Wewe yako kama unakunywanga pombe enda kunywa. Kama unaenda kanisa lolote lile enda toa sadaka kanisani kwako. Lakini utakapobadilika kwa Yesu utatoa kanisani. Kazi ya Mungu haitafanywa na mtu ambaye si mwokovu. Mbona watu wa baa hawaitishangi pesa wanapojenga baa? Mtu anajenga peke yake. Kwani kanisa ndio tumekuwa pumbavu, tukitaka kujenga kanisa tunajenga na pesa ya kila mtu? La. Lazima vijana wajitolee kwa Yesu, wafanye kazi ya Yesu. Kwa sababu Mungu amesema, hebu rudia kitabu hicho cha Petro wa kwanza 1:18.
Petro 1:18.
Petro wa kwanza 1:18.
Petro wa kwanza 1:18 nasema hivi.
Ndio.
Inasema 1:18. Nanyi fahamuni kwamba
nyinyi vijana mnaambiwa mfahamu ya kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, Fedha ni pesa na dhahabu, Mungu hakukukomboa na hizo.
kwa fedha au dhahabu.
Kwa Mungu hazihitajiki. Kile kinahitajika ni tabia ya Mungu. Ukiwa na God character, hizo vitu zingine zote utapewa. Maandiko yanasema tafutani kwanza ufalme wa Mungu, mambo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tunaambiwa kukombolewa ni Kristo pekee aliye na uwezo wa kukomboa. Siku ya kwanza tulipokuwa kwenye mkutano hapa, mchungaji mnenaji akasema ya kwamba siku hizi watu wanaitishwa pesa kanisani waende wakafanyiwe ukombozi. Huo ni ukora. Tumeambiwa tulikombolewa bila pesa, bila dhahabu, tulikombolewa bure. Na ukombozi wetu uliokuja bure ni kwa njia ya Kristo peke yake. Yeye ndiye ana uwezo wa kumuokoa mwanadamu. Lakini watu wanaulizaje, nitampokeaje Yesu na alikufa huko zamani miaka 2000 iliisha? Akawekwa msalabani na akaenda mbinguni. Huyu Yesu ako wapi? Hatumuoni. Wengi hujiuliza maswali kama yale. Wengine wanapomtafuta Yesu wanakumbuka ile sinema ya Yesu. Wanaona huyo mzungu ambaye ni actor, ambaye aliact ile sinema, ni binadamu kama sisi. Alijaribu kufahamisha watu neno la njia za Mungu. Huyo si Yesu, huyo ni binadamu kama wewe. Lakini vipi utaweza kumuingiza Yesu ndani ya moyo wako? Ili Yesu aingie ndani ya maisha yako, ni utoe hii maneno kwenye makaratasi uweke ndani yako. Hiyo ndiyo hekima itakayokuokoa peke yake. Tukaambiwa neno la Mungu ndilo lina uwezo wa kumuokoa mwanadamu. Timotheo wa pili, tusomee 3:16.
Nasema nini?
Timotheo wa pili 3:16.
Ndio.
Timotheo wa pili 3:16 nasema hivi:
Sema.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Sikia maneno haya wewe kijana, kabla nikasema hujakuwa mwana mpotevu, kabla bado uko na nguvu. Tunaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
linafaa kwa kumfundisha mwanadamu
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kuonya watu makosa yao
na kwa kuwaongoza
katika haki.
na kwa kuadhibisha katika haki.
Neno hili linafaa kuadibisha watu katika haki. Endelea hapo kidogo, tusikie mtu wa Mungu inafaa kae namna gani.
Inaendelea kusema 17, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ndio. Ili wewe kijana ukitaka kuwa mtu wa Mungu na uwe mtu ambaye ni kamili, hajapungua lolote lile.
amekamilishwa kutenda kila tendo jema.
Ili uweze kukamilika, kanisa haihitaji pesa yako. Kanisa kile inahitaji ni wewe uwe na tendo jema, matendo mema, matendo yaliyo na uhai, matendo ambayo ni tabia ya Mungu. Hiyo ndio inahitajika katika nchi yetu. Hiyo ndio inahitajika kwa kila mzee, kwa kila mama. Na tukaambia kwamba lazima uonywe ukiwa kijana. Mwana mpotevu tukaona alipotea kwa sababu hakutaka maonyo ya pale nyumbani. Vijana wengi siku ya leo ukimuonya unakuwa adui. Ukimwambia nilikuona usiku mahala fulani, hataki kusikia. Ni kweli vijana wengi wamepotea, hawataki kwenda kanisani. Wanaume wengi hawataki mambo ya kanisa. Ukienda kanisani utakuta ni mama na watoto na watu wa wanaume wachache. Kanisani wanaume walikataa. Na wacheni niwaambie nyinyi wanaume, nyinyi ndio viongozi. Mwanaume aliumbwa direct kutoka kwa mchanga, aliumbwa na vumbi. Mwanamke aliumbwa na nyama ya mwanaume. Kwa hivyo ikiwa taifa wanaume wataregea, nchi yetu inaendelea wapi? Wamekataa Biblia, wamekataa maonyo. Vijana wote watakuwa wana wapotevu. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba, nikielekea kumalizia, somea kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:11.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati 30 fungu lake la 11, nimalizie nayo niweze kukaribisha mwalimu wa unabii. Kumbukumbu la Torati 30 fungu lake la 11.
30:11
Ndio.
inasema hivi,
Sikia wewe kijana saa hii sasa, usikie mstari wa mwisho ndio huu. Usikie maonyo.
Inasema hivi: Kwa maana maagizo hayo ni kuagiziayo leo
Ndio. Kwa maana maagizo hayo ni kuagizayo leo wewe kijana,
si mazito mno kwako,
si mazito mno kwako, wala si mbali,
wala si mbali, si mbinguni hata useme
si mbinguni hata ulize ni ngazi gani tutatumia kwenda kwa huyo Yesu.
ni nani atakayetupandia mbinguni
Ni nani tunatafuta ambaye ni mashuhuri apande huko mbinguni atuletee huyo maneno ya huyo Yesu tuweze kuyasikia.
akatuletee, aje atuambie tusikie,
Aje atuambie ndio sisi vijana tuweze kusikia, tuweze kuyafanya hayo maneno ya Yesu.
tupate kufanya.
Endelea.
Naendelea kusema, wala si ng'ambo ya pili ya bahari,
Ehe. Si ng'ambo ya pili ya bahari Hindi.
hata useme ni nani atakayetuvukia bahari
Tuulize ni nani atakayevuka bahari atuletee huyo Yesu,
akatuletee, aje atuambie tusikie,
atuambie ndio tuweze kusikia, tuweze kufanya hayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
tupate kuyafanya.
Endelea.
Naendelea kusema, lakini karibu nawe sana,
Ehe. Lakini neno li karibu nawe sana,
li katika kinywa chako na moyo wako,
neno hili la Mungu li katika kinywa chako na katika moyo wako,
upate kulifanya.
upate kuweza kulifanya.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako
Angalia leo kila mwanadamu amewekewa mbele zake, yeye mwenyewe achague.
uzima na mema,
Umewekewa uzima na mema,
mauti na mabaya.
mauti na mabaya.
Kwa hivi nikuagizavyo leo
Kwa hivi ninalo kuagiza leo, umpende Bwana Mungu wako, uenende katika njia za Bwana na uweze kuyashika maagizo yake na amri zake na hukumu zake,
kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
upate kuwa hai na kuongezeka.
Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uiagizayo kuimiliki.
Ili Mungu aweze kukubariki katika nchi hii ya mitume ambayo ulikuja ukaweza kumiliki, lazima uweze kutafuta neno la Mungu. Tukaambiwa haliko mbali, ati nani atapanda juu mbinguni? Sijui tutaenda Russia tutafute Putin atupatie ndege ya kwenda mbinguni kumtafuta Yesu. Hapana. Naona watu wanahangaika sana siku zetu za leo. Wakisikia ni Awolo ako na neno la Mungu, wote wanakimbia kumtafuta huko Nakuru. Wakisikia ni Ezekiel, wote wanakimbia wanaenda kumtafuta. Lakini msomaji wangu, Biblia imesema nini? Rudia huyo mstari tena, si mbali.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako
Nataka mstari wenye umesema neno la Mungu li karibu nawe.
16.
Ama uanze hapo tu 30 mahali imesema tutafute neno la Mungu li karibu nasi.
Acha nianzie 16.
Ndio.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kuzishika maagizo yake na kuzishika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Kuna mstari nataka ambao unasema si mbali hata ulize ni nani atakayevuka bahari aende atuletee. Nataka huo mstari.
12.
12.
Si mbinguni hata useme, ni nani atakaye kupandia mbinguni?
Sikieni watu wa mitume, Biblia inatuambia kwamba si mbinguni neno la Mungu lipo, tuulize ni nani atakayeenda mbinguni atuletee neno la Mungu.
Ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee aje atuambie tusikie?
Ni nani atakayetupandia huko mbinguni aende atuambie? Nikasema ya kwamba Wakenya ama dunia mzima tunahangaishwa sana. Nikasema watu wakisikia ni Awolo wako na ukweli wote wanakimbia. Wakisikia ni Reinhard Bonnke anafanya miujiza kali wanakimbia kule. Wakisikia ni Ezekiel Mombasa mabasi zinajaa wanaelekea kule. Lakini tunaambiwa hakuna haja ya kwenda kumtafuta Mungu mbali, ama uvuke bahari uende ukamtafute Mungu, ama uende kwa wachawi na waganga. Hapana. Neno la Mungu liko ndani ya Biblia. Ni wewe tu kujitolea, kujinyima na kusoma. Mbona ukitaka kupeleka mtoto wako shule, upeleki Mombasa ama Marekani, unapeleka shule yenye iko hapo karibu. Hivyo ndivyo ilivyo na neno la Mungu. Ni sisi tunamdhania Mungu jinsi alivyo na sivyo alivyo. Mungu ako karibu na kila mmoja wetu. Tunaambiwa hakuna mtu ana uwezo wa kukupandia kuletea neno la Mungu. Mungu ako karibu nasi, hata hapa mitume Mungu yupo. Kwa sababu Mungu anasema nitajificha wapi asinione? Nikienda mbinguni yako, nikienda chini ya dunia ako, nikienda kila mahali Mungu ako. Kwa hivyo tusije tukataabika tena kumtafuta Mungu. Leo nataka niwapee nafasi watu wa mitume, kwa sababu nataka kumkaribisha mwalimu wangu wa unabii tukimalizia mikutano. Yeyote ambaye ameona ameweza kurudi nyuma katika miaka ya maisha yake, amezama kwenye dhambi, tutakuwa na maombi. Na labda hutaweza kukuja hapa mbele ndio uweze kuombewa ama tuweze kuomba pamoja nawe, kwa sababu maombi hayambadilishi mtu. Mtu mwanadamu anabadilishwa na neno la Mungu. Lakini maombi ni sehemu tu ya kumsihi Mungu, kama vile yule mwana mpotevu alipokaa akaona amepotea mbali na nyumbani, na akaamua moyoni mwake, mimi nitarudi nyumbani mwa baba yangu. Nikasema huenda na wewe umehangaika katika maisha tunayoishi, na kile kinafanya uhangaike ni kwa sababu humjui Yesu, husomi Biblia, huna Biblia, unasoma tu ile ya simu una download hapo free, unakaanga na unasema uko na Biblia. Nunua Biblia usome nyumbani, jinsi mtoto wako unavyomnunulia vitabu. Elimu ya Mungu na elimu ya duniani tofauti ni kwamba elimu ya Mungu iko na Roho Mtakatifu. Elimu ya duniani ambayo haina Roho Mtakatifu tuna bidii sana. Nikasema kila mmoja tutakapokuwa tunamaliza mkutano huu, Na labda unaona umelemewa na dhambi sana, ulikuwa umeona umekuwa scrap, au unasema umekuwa scrap, huwezi rudi kwa Yesu. Yesu anahitaji kila mmoja. Tunaweza kuomba pamoja nanyi. Tukimaliza mambo ya unabii, tunaweza kuwaita wale ambao wamesikia, tunaweza kuwahudumu kwa pamoja, tuweze kusongesha hii kazi ya injili mbele, ambao ndio mwito wetu, na Mungu ataweza kuweza kuwabariki. Kwa hivyo mimi sitaweza kuendelea sana. Sijui kama muda wangu umeisha ama bado upo. Umeisha? Nafahamishwa kwamba muda wangu umeisha na mimi nitaweza kukomea pale, niweze kumkabidhi MC wetu Mike, ndio naye aweze kuendelea mahala hapo pengine. Kwa hivyo Bwana aweze kuwabariki mnapoendelea kusikiza mahabari ya unabii, na awe karibu pamoja nanyi. Asanteni.